Samahani dada, tulikuwa tunauliza atarudi saa ngapi? Maana ni muda sasa umeenda, au anachelewaga kurudi?
Hapana, ingekuwa hajaenda kwenye msiba angekuwa tayari amesharudi. Kwa kuwa ameenda kwenye msiba atachelewa kurudi, ila msijali, atarudi muda sio mrefu.
Unaweza ukatupeleka huko msibani?
Hamwezi kwenda kwa sababu huo msiba ni wa mtoto, kwa hiyo hatochelewa sana kurudi.
Tofa, najua ungali mgeni, lakini kwa kuwa upo basi wewe ndio unatakiwa kutoa taratibu na ratiba za maziko.
Ah, sawa. Kumbe hapa ndo nyumbani kwetu.
Hapana, hapa ni kwa mama ambaye ni mkunga. Walimleta Sauda kwa ajili ya kujifungua tu. Baada ya kujifungua ikaonekana akae hapo kwa sababu ya uangalizi. Isivyo bahati, mambo mengine ndio yametokea kama hivi.
Mimi nimekuelewa, lakini kwa mimi kutoa ratiba bado, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho nakijua. Yaani inamaanisha mila na desturi za kijiji hiki bado sijazifahamu. Lakini pia nitamani hizi ratiba tungeenda kutolea nyumbani kwetu.
Sawa, ila zilivyo mila zetu, mtoto mdogo anapofariki huwa tumcheleweshi kumzika, na tunapomzika hatumziki katika makaburi ya watu wazima. Yeye tunamzika pembeni mwa nyumba, na msiba wake unakuwa sio wa siku nyingi, kwa maana tunapomaliza kuzika basi kila mtu utawanyika na kwenda kwenye majukumu yake.
Sawa, nadhani mimi nimeelewa. Mimi nawasikiliza nyinyi tu, chochote mtakachosema, kwa sababu sifahamu chochote, basi nawasikiliza.
Basi sawa.
Oh yeah, oh yeah, yeah, yeah. Oh, mm, oh, yeah.
He go by the name.
Mbona unanipeleka mputa nasugua gaga.
Wow, mambo vipi mrembo?
Poa.
Ah, leo jicho langu limeona tena, limeona ua zuri kuliko maua yote hapa mjini, ua lenye kung'aa na kupendeza, ua nililolipa thamani kwenye moyo wangu, ua linalonivutia kwenda kulipanda nyumbani kwangu. Ni kama Mungu tumekutana tena, maana siku ile haikutosha kukushukuru. Asante sana Lucy.
Oh, jamani, ilitosha tu mbona. Nakuona upo kwenye mihangaiko.
Hata maandiko yameandika, mwanaume atakula kwa jasho, mwanamke atazaa kwa uchungu. Ndio maana anapambana. Ah, kitu kingine kama hautojali, nilikuwa naomba namba yako ya simu. Nitajiona ni mwanaume mwenye bahati kuwa na namba yako. Nitafurahi sana nitapokupigia simu yangu ukapokea, nitapokutumia meseji ukanijibu.
Oh, unataka namba eh?
Balkisi, mbona upo na huzuni? Na Tofa yuko wapi?
Dada, yaani sijui nikwambie vipi. Kaka Tofa ametoroka na amesema hawezi kukaa hapa, anahisi nyumbani kwao kuna matatizo, na nilikuwa mwenyewe sikuweza kumzuia.
Balkisi, mbona unafanya vitu bila kufikiria? Hivi si unajua kule kuna migogoro? Isitoshe, yule ni mgeni. Haya, yote sawa. Una uhakika gani kama amefika salama? Kadri siku zinavyozidi kwenda, nashindwa kukuelewa kabisa.
Dada, na sio kama nilimwacha mwenyewe, nilimsindikiza, sikuwa na la kufanya. Kwa hiyo usijali, najua kuwa atakuwa amefika salama na nina uhakika na hilo.
Yaani ni kuamini? Umenipa mashaka kwa hili. Acha niende nikahakikishe. Na kama ikitokea baba ameniulizia, naomba usimwambie ukweli.
Sawa dada, ila kuwa makini. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Hatukumalizana kwa sababu ametokea mambo ya msiba.
Msiba? Msiba wa nani?
Wewe vingine vikupite, hata kujua msiba na nani kafariki vitakuongezea nini? Au utapungukiwa na damu? Naomba uniambie mpango wangu unaendaje?
Kaka, kwani kuna shida yoyote? Hatujakuzoea hivi. Ila kiukweli kulikuwa na jambo na tulikuwa mbioni kukwambia. Tulikutana na yule binti, tulimuuliza mipango yetu inaendaje, lakini majibu yaliyotugaia yalitupa simanzi sana kiukweli.
Alituambia hawezi kufanya kazi tuliyompa kwa sababu haoni sababu ya kufanya hivyo, lakini tumemkumbusha na tumemwambia asitoke nje ya makubaliano tuliyokubaliana. Hakutujibu chochote, hivyo tukaona bora tuje utuambie nini cha kufanya mkuu.
Kumbe jambo ndio lipo hivyo. Nataka mumuue Aisha kwa sababu amekwenda kinyume na makubaliano, na yote haya amefanya kwa sababu ya mapenzi. Nataka mmuue kwa sababu nahitaji kumuumiza Vaito. Najua na yeye anampenda sana yule mwanamke, ndio maana nahitaji mmuue. Ila na nyinyi msije mkaja mkanigeuka, nitakuja kuwafanya kitu kibaya sana na mtakuja kunisahau katika maisha yenu. Na hii simulizi nitasimulia paka wajukuu zenu na vitukuu, na msije mkajisahau na wafuatilia.
Kaka, unavyotuona hapa sisi hatuwezi kufanya ujinga kama huo. Hatuwezi kuitema bigiji kwa karanga za kuonjeshwa. Sisi tupo nyuma yako. Unalolisema ni amri kwetu. Hatuna tamaa. Na yote hii kwa sababu wewe umetusaidia sana.
Nimewakumbusha tu ili kila mmoja ajue nafasi yake, kwa sababu asije akatokea mambo ya kijinga tena. Na mkifanya hivyo ndipo mtapokuja kujua kwa nini dunia imeitwa tambara bovu.
Sawa mkuu, sisi tutatekeleza yote uliyotuagiza, Wewe subiri majibu tu.
Niwatakie siku njema.
Pole na msiba mume wangu, yote tu ni mipango ya Mungu.
Aisha, ningelitamani hilo vazi ulilolivaa ungelivua ili niujue uhalisia wako. Hivi unajua kwenye nguo nyeupe inayong'aa hakuna doa linalojificha. Namaanisha hii dunia hakuna siri. Ulifikiri sitojua? Hivi we mwanamke, ni kipi ambacho nimekukosea? Yaani kuna mahali popote ambapo nimefanya tofauti na vile unavyotaka wewe? Naomba nikuulize swali. Je, Ikoda anaishi? Bado yupo hai? Unalijua hilo? Na kabla hujanijibu, ni kweli wewe umeletwa kama nyoka ambaye unanitafuna ukiwa umelala na mimi? Swali la mwisho, nahitaji kujua, hivi ni kweli una mimba yangu?
Vaito kipenzi, mimi niko hapa kwa sababu nimetumwa na Mapombe, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda najikuta nashindwa kufanya kile nilichotumwa. Nimeshindwa kufanya hivyo kwa sababu nakupenda na hisia zangu na kila kitu changu nimekupa wewe, na pia mimi sina mimba, ila nakupenda na nipo tayari kuzaa na wewe.
Inatosha, inatosha Aisha. Umeshanijibu maswali ambayo nimekuuliza. Sasa ni nani huyo mjinga ambaye hatakubali kukaa na mbwa mwitu ambaye anajua muda wowote anaweza akamtafuna? Sasa nisikilize, haijalishi ninakupenda kiasi gani, haijalishi ni furaha ngapi ambayo tumepitia mimi na wewe, lakini nakuhitaji wewe uondoke, na sihitaji nikuone kwa mara nyingine ukirudisha miguu yako wewe pamoja na nguo zako na vitu vyako vyote, sihitaji kuviona hapa. Naomba uondoke Aisha.
Jamani mume wangu, usinifanyie hivyo, mimi nakupenda na wewe ndo dereva wa maisha yangu, na sina pengine pa kuegemea zaidi yako. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe mume wangu. Rudi tena, naomba unisamehe.
Les forces me manquent pour me relever. De partout je suis accablée. Je me demande si je pourrais subsister. Oh.
Pourtant du haut de ton trône, ton regard est sur ma cause. Lève-toi afin que mes soucis.
Naomba unisamehe mume wangu.
Aisha, kwenye haya maisha ogopa sana kuzichezea hisia za mtu. Ogopa kumwaminisha mtu kwamba unampenda na yeye akakupenda, alafu mwishowe ukamtema au ukawa una nia nyingine ndani ya moyo wako. Watu wengi hutumia udhaifu wa mapenzi kwa ajili ya kuwaumiza wenzao, na wakijua baada ya kukosea wataomba msamaha, lakini wanasahau ya kuwa ni kweli unaweza kuomba msamaha na ukaambiwa umesamehewa, lakini kamwe huyo mtu hawezi kukuamini tena. Ninakuacha salama ni kwa kuwa nakupenda, lakini endapo isingekuwa hivyo, sidhani kama ungebaki hai. Nisikilize kwa makini, sihitaji nikufanyie kitu chochote ambacho ni kibaya, na kuomba tumuepushe Ibilisi. Mimi naondoka, nikirudi nisikukute wewe pamoja na vitu vyako vyote nisivione, na hata siku moja usije kusubutu kuja kukanyaga kwangu. Sitokuja kuyafuatilia maisha yako, na sitotaka kujua upo kwenye hali gani, unafanya nini na upo na nani. Kamwe sitoweza kufanya hivyo, kwa sababu huu ni moyo na sio chuma. Nisikukute.
Kaka, tumekuwa tukikusubiri kwa muda mrefu sana, na kila mmoja wetu hapa kijijini tamanio lake lilikuwa ni uwepo wako, kwa sababu wewe ndio tumaini letu. Mkoba unahitaji sana uwepo wako, na ndio maana watu waliweza kuacha shughuli zao, wakaacha familia zao, wakaja mjini kukutafuta kaka. Na hapa ndipo kijijini kwetu na ndio uzao wako. Na kijiji hiki kaka kimebarikiwa sana, kina neema, kina rutuba nzuri. Pia watu wa hiki kijiji wamebarikiwa sana upendo, hekima, busara. Na sisi humu tunaishi kwa upendo sana, yaani tunashirikiana kama ndugu. Kuna vingi vya kuvijua, lakini yote kwa yote mimi nimefurahi sana kukuona ndugu yangu. Japokuwa tumekutana kipindi ambacho ni kipindi cha matatizo, ila kila nikikutazama namuona kaka Tanu, naiona hekima na busara aliyojaliwa, naiona huruma yake na upendo aliobarikiwa. Kiukweli mmefanana sana sana. Nilitamani sana marehemu mama angekuwepo, akajua kama na yeye alikuwa na vijana wawili, nadhani angefurahi sana. Kaka, yapo mengi mengi sana ya kukuelezea ya hiki kijiji, ya kukuelezea uzao wetu, ya kujua wewe ni nani, lakini tunapaswa turudi nyumbani, na kadri muda utakavyozidi kuwepo nitazidi kukuelezea kila kitu.
Mimi niseme tu asante.
Lakini asante kwa kila kitu. Pia ni washukuru wote walionipambania. Lakini pia nashukuru kurudi katika uzao wangu. Maana hiki kitu kilikuwa kinanitesa sana, kwa sababu kuna mambo ambayo yalikuwa yanajitokeza kwa upande wangu mpaka mimi mwenyewe nilikuwa najishangaa. Yaani kuona nikitumia kitu ambacho kinahusiana na dawa za kiasili inawezekana. Kuna muda mwingine nilikuwa natibia watu hata sijui mtu anatibiwa vipi. Kiukweli nimejifunza mengi sana na nina mengi ya kuwasimulia watu kuhusu kijiji chetu. Nimeona watu wa huku ni wakarimu sana. Nimeona uzuri wa kijiji, lakini pia nimeona watu walionipokea wamenipokea kwa upendo sana. Mimi niseme nitakuwa na wewe dadangu, kwa sababu ninavyokuona dadangu una roho nzuri sana na una roho ya kipekee yako. Kiukweli Mwenyezi Mungu amenipa dada mzuri sana, na ikitokea nijisifie kwa watu, basi nitajisifia kijiji chetu kilivyo.
Usijali, mimi dada yako nipo. Nitahakikisha kila unachokihitaji kukifahamu nitakufahamisha.
Asante sana, lakini naomba nikuombe jambo moja. Unajua inatakiwa nikutane na watu mbalimbali, lakini pia inatakiwa nifahamiane na watu ambao wamenizidi uwezo, lakini pia ambao walikuwa wananisubiri. Nahitaji kuzungumza vizuri na Makoko pamoja na kaka Ntando. Kuna mambo mengi sana ya kujifunza kupitia wao. Kwa hiyo nahitaji unipeleke kwa hao watu.
Sawa, basi ngoja nikupeleke.
Asante.
Ntando, unaweza kuniambia walau kwa kifupi ni mambo gani yaliyotokea huko mjini mpaka haya mambo yanakuwa hivi? Maana mambo yanavurugika kila kukicha. Mimi binafsi sielewi kabisa.
Ni kweli kabisa unachokizungumza Makoko, ila kama nilivyokuambia awali, mambo alianza kwenda mlama pindi pale ambapo niliibiwa begi langu la vifaa, kisha akalichoma huyu ambaye ameniambia ni kaka yako Vava. Lakini pia mambo alizidi kuwa mabaya zaidi pale ambapo tulipata msiba wa Muhina. Waganga tuligawanyika. Mimi nilibaki kuendelea kumtafuta pacha wake na Tano, lakini waganga wengine walihangaika na kupambania maiti ya Muhina ili waweze kurudisha kijijini. Lakini mambo hayakuwa marahisi kama unavyofikiria. Maana mwanamke ambaye Muhina alimuoa aling'ang'ania maiti ya Muhina na akataka izikwe mjini. Lakini waganga wengine walikataa, walisema Muhina ni lazima azikwe kwenye asili yake. Ndipo wakaamua kumleta huku, japo jeneza lake liliong'ang'ania vijana walipoenda kuzika. Mambo yalikuwa ya tabu sana, lakini pongezi nyingi ziwaendee Mapombe na Halima, walipambana sana katika hilo. Pia kwa waganga wengine ambao walipambana kurejesha mwili wa Muhina hapa kijijini, japo hamjafanikiwa kumzika. Na ni mengi yametokea, lakini kiufupi ndio hayo ambayo nimekuelezea Makoko.
Pole sana, ila mimi niwape pongezi na ninashukuru sana kwa kumpambania ndugu yetu mpaka kufikia hapa. Kwa sasa tunajivunia yupo mtu akurithi mikoba. Inabidi tuweke mambo sawa ili kurejesha amani ambayo inaendelea kupungua hapa kijijini kwetu. Kiukweli tusipokuwa makini tutapoteza hata mvuto wa kijiji chetu kwa wageni wanaokuja kutembelea.
Ila tu tusubirie baada ya siku mbili papoepoe, ili tuweze kurejesha amani na utulivu ya vijiji vyetu.
Mimi naona hilo jambo tulifanye kwa haraka sana, tena tuhimizane kulifanya hili jambo kwa wakati, maana Waganga wengi sasa hivi wamekuwa wako bizi na mambo yao tofauti na haya ambayo yanafanya tupe heshima hapa kijijini. Ila mimi binafsi mpaka naanza kuingiwa na hofu kama kuna unafiki ambao unaingia kati yetu. Najivunia uwepo wako. Ninaamini tutarejesha heshima ya kijiji chetu.
Makoko, acha inyeshe tuone wapi panapovuja.
Vaito shemeji yangu, najua kama una uhasama na mume wangu, ila mimi ni kati ya watu ambao sitaki vita ndani yenu. Natamani amani ili tuishi kwa upendo.
Yaani najiuliza, hivi watu wote wamehamishwa kwenye hii dunia, nimebaki mimi peke yangu na shetani au ni nini kinaendelea? Mimi sitaki mtu yoyote anayezungumzia maswala ya mimi na mumeo, yaani huyo Mapombe. We mama we, nikushauri kitu, acha kuingilia mambo ya wanaume. Hizo mbogo ulizoshika sasa, hayo ndo majukumu yako. Haya maswala mengine ya wanaume tuachie sisi wanaume.
Vaito, kwa sasa hutonielewa, ila mimi niko upande ambao hata mke wako yuko upande huo huo. Na unajua Aisha amewekwa pale kama mtego tu na mume wangu, na kadri siku zinavyozidi kwenda anakupenda na inamfanya hata kazi aliyopewa anachelewa sana kuifanya, na angefanya kama inavyotakiwa shemeji yangu, saizi usingekuwepo duniani na hata ilijua usingeliona. Vaito, nakuomba sana msaidie Aisha, kwa sababu wakija kujua watamgeuka na kumwangamiza. Anakupenda sana Aisha. Ilifikia hatua alikuja kwangu kuniomba ushauri, akufate akwambie ukweli wote, ila alihofia utamwacha. Wakati wao walimleta kwako kama mtego, lakini yeye alizama kwako kimapenzi. Vaito, mapenzi ni hisia, msaidie Aisha.
Yawezekana Aisha ndio muhanga hapa, na kweli anaweza kuwa yupo hatarini au akaamua kujizuru yeye mwenyewe. Aisha, usifanye chochote kibaya.